Kero. Hii ya Kahama Kalolo, mkandarasi si ameshapatikana? Kakola mkandarasi ameshapatikana, yuko chini ya TARURA TANROADS. Kuna meneja wa TANROADS hapa? TANROADS mpo? Mkibisaka he togo yoli ya milia tu mwana twendo ule wana mulanona. Baba hela cha CCM. Eh? Njoo kubara njoo. Yaani ulivyoona hivyo ni hela za CCM. Akabetaka mashimo mwana yokete. Eh? Tunajiuliza hapa na ndugu zangu, unapitaka kwenye mashimo kweli?
Ni imani lege Sukuma.
Ah, utebile.
Ni imani lege.
Ah, sasa leo hapa mimi Makonda mwenezi wa taifa nataka uniambie huu mkataba wa kilomita 60 Kahama Kakola unasainiwa lini?
Huo mkataba, majadiliano na mkandarasi yameshakamilika. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kukamilisha yale majadiliano yanaingia bodi, yakishaingia bodi yakitoka moja kwa moja kwenye kusaini mkataba.
Bosi, swali langu naomba nirudie tena. Hayo maelezo ulionipa sio nini?
Sio sahihi.
Nimeuliza huu mkataba Kahama Kakola kilomita 60 mkataba unasainiwa lini? Mimi nadhani nikiondoka hapa niweke kumbukumbu tarehe fulani mkataba unafanya nini? Rais wetu, mwenyekiti wetu ashamaliza swala la pesa. Atuambie unasainiwa. Tuko wako wewe na maisha ngano.
Nakushukuru sana mwenyekiti, kukupa tarehe kamili ni ngumu kwa sababu inashughulikiwa makao makuu, lakini nakuhakikishia ndani ya mwaka huu mkataba unasainiwa.
Sasa mwaka haya, nenda pale katafute wale wa makao makuu wakupe majibu. Toka majibu hapa.
Sawa mkuu.
CCM oye! Rais wetu ameimarisha mifumo ya mawasiliano, si ndio? Ana simu, ana internet, na hapa tulipo tuko live nchi nzima natuangalia. Kwani huyo wa makao makuu hapatikani? Tupande kama jibu gise. Tuna mambo mawili ya mwisho, mimi sitaki kuongea muda mrefu. Na mimi sijatumwa kupiga porojo. La kwanza, nimekuja kwenye hii ziara nikiwa na vipengele vitatu. Moja, kuwashukuru nyinyi. Hamjui tu mchango wenu kwenye safari yangu ya utumishi katika nchi hii. Maombi yenu, upendo wenu umenisababisha nipate nafasi tena. Watu wengi, hasa wazazi wangu wa kanda yote ya Ziwa, mko mnauliza mtoto wetu yuko wapi? Bange mlio wote kwani Makonda wetake? Kila mtu alikuwa anauliza huyu mtoto kaenda wapi, anafanya nini? Wengine mnasema mbona kwa anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo maombi yenu na dua zenu.
Wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Bashungwa,
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, hongera na kazi
bana, nashukuru sana na mimi nafurahi kuona mawaziri kama nyinyi vijana wachapakazi. Ulikuwa unafuatilia habari yangu?
sana sana, na kwa kweli tunapamba na rais wetu, tunatamba na rais wetu Mama Samia, na upande wa chama mwenezi tunafuatilia kazi zako, tunakupongeza kwa namna ambavyo unasaidia chama chetu, na sisi jeshi la mama upande wa baraza la mawaziri tuko tayari kutekeleza yale ambayo chama mnatuagiza.
Bana, mimi nafarijika. Niko Geita hapa
Ndiyo mheshimiwa.
na nimepewa taarifa hapa na wananchi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ya kwamba tayari mmeshatenga fedha kwa ajili ya barabara ya Kahama Kakola yenye urefu wa kilomita 60.
Ndiyo.
Swali langu tu nilitamani kujua kabla sijaondoka Geita, lini mkataba unasainiwa?
Mheshimiwa Mwenezi, huo mkataba kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimetimiza miezi miwili na wiki mbili toka ameniapisha, na moja ya vitu ambavyo aliniambia ni sukume ni hiyo barabara ya kutoka Kahama Kakola kwenda Bariki Mgodini. Na wakati wa bunge hili ambalo limeisha jana, Mheshimiwa Idi mbunge wa jimbo la Msalala akiambatana na pacha wake Mheshimiwa Hussein Amar mbunge wa Nyang'hwale walikuja pamoja na MD wa Barrick Mekioli na timu yake, tukakaa Wizara ya Ujenzi. Kulikuwa kuna masuala ya kimanunuzi ambayo tumeyakwamua haraka sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumepata mkandarasi wa CCEC ndiye atajenga hiyo barabara, na kufika mwezi huu mwishoni hatua zote za manunuzi zitakuwa zimekamilika ili mwezi wa 12 mkandarasi aanze mobilization ya kuleta vifaa kuanza ujenzi wa barabara hiyo.
Kwa Mheshimiwa Waziri, unakiahidi chama mwishoni mwa mwezi wa 12 mkandarasi atakuwa tayari ana mkataba na kuanza process za ujenzi wa barabara.
Ninakiahidi chama changu cha Mapinduzi kwamba kufika mwezi wa 12 mwishoni mkandarasi CCCC ambaye ndiye tumempata kwenye manunuzi atakuwa tayari ameanza mobilization ya vifaa kujenga hiyo lami.
CCM oye! Sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi.
mi kidogo huwa ninapenda matokeo. Si unajua mambo ya mchakato sisi kidogo yalitupitaga nyuma eh?
Ndiyo.
Na wewe ni mtu mtoto wa Kagera.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi.
Na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana sisi vijana wa kanda ya Ziwa.
Ndiyo, na tunamshukuru na hatutamwangusha usiku na mchana, tutatembea kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Tusimwangushe. Baada ya hapo nikuulize swali moja tu.
Ndiyo Mheshimiwa.
Hii barabara inayopita Katoro kwenda Kahama iko kwenye mpango wa ujenzi?
Ile iko kwenye mpango wa ujenzi na sana sana kama unavyojua dhamira ya Mheshimiwa Rais, barabara ambazo ni za kimkakati ikiwemo hiyo barabara ni kujengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kadiri tunapopata fedha baada ya kuanza na hii ya Kahama Kakola kwenda mgodini, ni mpango wa serikali ni kuendelea kujenga barabara kiwango cha lami kwa kadri fedha zinapopatikana.
Ndio. Basi tunakushukuru. Nafikiri kwa sababu hii inatusaidia ya kwanza kuingia Kahama. Maana na yenyewe sinafupisha, si ndio?
Sawa sawa. Ndiyo.
Wana Geita sinatusaidia? Sitatuokoa. Haya, shangwe na vigelegele kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na hizi shangwe, usipotimiza hutalala. Utakuwa unasikia makelele tu nyumbani kwako.
Mheshimiwa Rais, hatutakiangusha chama changu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, nilikuwa na mambo yangu mawili. Kwani kuna mtu anatudai hapo? Kuna mtu anadai hapo? Mambo mawili nitaka kusema. La kwanza nilisema maombi yenu na upendo wenu. Na ndio maana ziara hii nimekuja kusalimia nyumbani na kusema asante. Msingenisemea, msingeniombea, inawezekana kabisa nisingekumbukwa. Kwa hiyo naamini ni maombi yenu na upendo wenu uliopelekea nami nimeweza kuonekana tena. Jambo la pili ambalo nimekuja kuwaombeni, kanda yetu tulipata bahati, na hapa naomba mnisikize vizuri. Kanda yetu tulipata bahati ya kuwa na mwasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini Mungu akatupenda tena, akatupa rais wa awamu ya tano, Dr. Magufuli. Sasa mimi hakuna mwenye shaka na mapenzi yangu juu ya Dr. Magufuli. Lakini Dr. Magufuli alifanya mambo mawili makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya taifa letu. Jambo la kwanza, aliamini katika wanawake. Aliamini wanawake wana uwezo na akavunja miiko mikubwa mitatu, leo nitasema miwili. Alivunja mwiko wa mwanamke kutokuwa kiongozi kutokana na mila na tamaduni zetu. Akampa nafasi kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu Dr. Samia kuwa makamu wa kwanza wa rais. Lakini la pili, Dr. Magufuli alivunja kila aina ya miko na kuhakikisha kwamba anamuongeza au anaongeza wanawake wengi katika baraza la mawaziri, ambao mpaka leo hii wengine tunawaona wako akina Ndalichako, wako akina Gwajima, wako akina Umi, wako wengi tu. Sasa leo nimekuja kwa Wanageita. Yoyote anayempinga Dr. Samia Suluhu Hassan anampinga Magufuli, sababu Magufuli ndio alimwamini kwanza. Kwa huwezi kusema unampenda Magufuli alafu unampinga nani? Samia. Kama yeye alimwamini, tena hakumwamini mara moja, kamwamini mara mbili. Angeweza kubadilisha awamu yake ya pili akachagua mtu mwingine kuwa makamu wake. Na mimi nakumbuka iko hotuba yake moja alisema ya kwamba nilikuwa sijamfahamu vizuri Samia, lakini nimefanya naye kazi, ni mwanamke hodari, jasiri na mwaminifu. Na kuishia hapo, Dr. Magufuli akasema amenisaidia sana, na ikawa kadi yake ya kijani kuendelea kufanya naye kazi. Maana yake hata pale kaka yetu mpendwa wetu alipokuwa anaitwa na Mungu, aliamini ameacha mwanamke jasiri na shupavu. Na kwa sababu